Hiyo sasa imekwisha sasa. Umeona? Sasa hivi tukishinda ina maana tukiwata ngoma draw hivi, sisi tunachomoka na goli moja. Na sasa hivi sisi tunasema kwamba Zidane kama anavyosema dada, Zidane anajua na anajua sana. Faisali alipiga mpira kofi kamkuta kwa Zidane Zizo. Hakuna mabeki. Yule beki wa kwanza wa Simba alijitoa dakika moja tu kajivunja, katoka nje, akamwambia Shomari ushakuwa babu, toka nje.
Chemalone.
Kwa hiyo mume unataka kusema kwamba leo ubora wa Azam umepata mpinzani wake, sio nyie ambaye mlipoteza mbele yake.
Nisikize nikwambie, Azam sisi tunampigaga na yeye ananipiga. Tunampigaga Azam na yeye ananipiga. Azam sisi tunampigaga hapa goli tatu, goli ngapi? Kutofunga sisi goli moja sawa. Bado raundi ya pili.
Ila alichukua zote tatu.
Lakini sasa hii raundi ya pili hii sasa hivi inauma. Yaani Simba hii inauma, draw lakini inauma.
Kwa nini inawauma?
Draw afu sisi tuko tunaondoka. Sisi kila mtu yote akiwa mbele tunapiga, tunapiga.
Lakini Azam walikufunga leo hii, wewe unamfurahia kabisa.
Yaani nafurahia.
Na unamshabikia ulisema udugu huna.
Bwana Azam leo ana pointi 44. Mimi wacha nimfurahie mwenye pointi 44. Huyu mwenye pointi 50 siwezi kumfurahia.
Kuna baadhi ya mashabiki sana sana ikiongozwa na nyie Young Africans walikuwa wanasema kwamba Simba na Azam ni ba mkubwa na ba mdogo.
Lakini naingia peponi. Ndio.
Idi na Idris
Simba na Azam tunajua kama Asha na Aisha, hiyo hamna mtu asiyejua.
Sasa imekuwaje leo hii?
Umeona? Lakini leo walitukana kuambiwa nzi.
Kwa kile kitendo cha kuambiwa nzi ndio
Tena nzi wa kijani kwenye embe.
hii choo chao kiko wapi?
Faisali akaambiwa acha uinzi. Acha uinzi. Faisali akaacha uinzi akampa Zidane. Mimi walipoingia wale Waarabu tungana Waarabu wasikii Kiswahili hata rushwa hawajui ya. Na unasuka ingia nani sio majina kama Ronaldo nakuta Fentenenze sio nani nani.
Fuentes.
Kama tamthilia za Kituruki nikaona hapa Simba atoki.
Leo unawashabikia mume na unawajua.
Simba atoki. Nikwambie yule Zidane anaweza kucheza hata Liverpool. Alafu Ronaldo anaweza kumpeleka hata Real Madrid. Ni full package.
Azam ambao ulikuwa unasema kwamba hamtaki tena, kwamba wanawakamia mkikutana nao.
Azam ni nikwambie kitu. Huyu Zidane na Nado wanaweza kucheza timu yote Ulaya, ni full package. Na wakifanya masiala mwakani wanakuja Yanga Africa.
Yanga anaweza namba?
Wallahi wabilahi wanapata nini? Max Nzengeli anamwambia kaa pembeni aingie Nado. Mama yangu mzazi.
Max anampisha Nado.
Anampisha Nado. Mbona wapo Simba, hata Simba wapo.
Okay.
Hata Chasambi anaweza kukaa kwetu, anaweza vile vile akacheza mpira vizuri tu.
Chasambi.
Chasambi, hata Aishi Manula anaweza kuja kwetu akacheza vizuri. Wapo hata Simba.
Mume leo nilikuona umeinuka, Sila katupia, unashangilia.
Nashangilia, nashangilia.
Wakati Sila wewe ndio alikuharibia shughuli yako.
Nampenda Sila kwa sababu ana ubaguzi. Hilo tu.
Kwa nini? Kila mtu kampa haki yake.
Hilo tu. Sila kila mtu kampa haki yake, lakini akili inauma, inachoma. Kazi nayo mimi, nyinyi hamjaoa, mimi kazi nayo mimi.
Mume, swali la uzushi.
Kazi nayo mimi nyumbani. Nipe swali.
Kiwango cha Arajiga leo hii umekionaje? Kwa sababu tunaona kuna ripoti ambayo imeweza kutoka jana nafikiri.
Nisikize nikwambie, Arajiga ni refali wa kimataifa na beji ya FIFA.
Sawa.
Arajiga kapigwa Qur'ani, kapigwa msaafu. Arajiga achukui rushwa. Hicho kitu cha kwanza, Arajiga achukui rushwa. Alafu kitu cha pili nyinyi hamjui, na hilo swali nalisubiri lakini hamniulizi. Jana hapo kulikuwa na kisomo cha Qur'ani hapo uwanja wa Taifa Benjamin, vinyamkela vyote vimeenda majini. Jana kulikuwa na kisomo kikubwa hapa cha mkoa hapa.
Kwa uwanja ulikuwa safi.
Cha Afrika hapa kulisoma kisomo kikubwa hapa. Leo uwanja uko safi, hamna taji ni mahaba.
Hapa.
Hamna taji ni mahaba.
Kwa maana yake isingekuwa labda kisomo cha Qur'ani jana,
Leo ungekuta watu wanadondoka dondoka ovyo hapa.
Azam angewa amekufa.
Sasa angekufa nyingi tu.
Poa bwana, shukrani.
Shukrani sana Mume.
Mke wangu nakuja.